Mtoto pale nyumbani maisha yanakuwa magumu, anadhani kwamba akienda barabarani akiomba anaweza akapata maisha yaliyokuwa bora zaidi. Na wakati mwingine ni wazazi pia wanawasukuma watoto wao kwenda kuomba, wanawapeleka kwenda kuomba ili warudi. Sasa anakwenda anaomba, anaomba, halafu baadaye mtoto anakuwa ni sehemu ya maisha yake, shule hasomi, anakuwa hivyo. Lakini lingine mimi nadhani pia ni matatizo ya familia. Pale kunapotokea mifano ya baba na mama, kuna yale ambayo tunaweza kuyafanya na kuna ambayo hatuna uwezo wa kuyafanya. Jitihada yetu kubwa ya kukuza uchumi ndio ambayo hatimaye ije kutafsiri kupunguza umaskini itasaidia kupunguza tatizo hilo. Lakini kwa sababu sisi tunaanza tuko chini sana katika ngazi ya maendeleo, ni maskini sana, na itatuchukua miaka mpaka mtakapofika kwenye hatua za juu za maendeleo, ili watu walio wengi waweze kuishi maisha yaliyo bora zaidi, umaskini upungue. Wanaendelea kupungua, lakini sio wengi, bado asilimia 35 maskini sana, bado ni wengi sana katika jamii. Sasa haya ya magomvi ya familia hatuna uwezo nayo, ni kuhamasisha tu muishi vizuri, yeah. Muwe na malezi mazuri ya watoto wenu. Sasa sidhani kama serikali ni hodari zaidi ya hili kuliko ni viongozi wa dini.
Mheshimiwa Rais, je, unafahamu kuwa shule hizi zinakabiliwa na matatizo kadhaa yakiwamo ukosefu au upungufu wa maabara, upungufu wa walimu, vitabu vya ziada na kiada, ukosefu wa nyumba za walimu na mabweni? Na kama unaifahamu hali hii, serikali yako imeweka mikakati gani kukabiliana na changamoto hizi?
Tatizo letu kubwa sana ni walimu wa sayansi, kwamba hata pamoja na wingi wa walimu hawa, lakini bado walimu wa sayansi wamekuwa ni kidogo sana. Na mimi nilikuwa nalisisitiza sana, sasa jamani, maendeleo yanaletwa na wanasayansi.
Mheshimiwa Rais, je, unazungumziaje swala la wazazi au walezi wanaowatesa watoto wao chini ya umri wa miaka 18, hasa kuzingatia kuwa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inaruhusu hali hii?
Ndio anayeoa asioe kabla ya miaka 18. Mtoto wa kike miaka mingapi? 16? 15. Hii sheria hii imetungwa kulingana na mazingira yetu yalivyo sasa. Sasa tunajaribu kuitoa pale tukiwa kwenye miaka 18. Sera yetu inataka miaka 18. Tutakapokwenda kupeleka sheria kutekeleza sera hii, tutauona mjadala wa wadau utakuwaje.
Awali akimweleza Rais malengo ya tukio hilo na salamu za watoto nchini, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Mheshimiwa Margaret Sitta na Mwenyekiti wa Baraza la Watoto Taifa wamesema hatua hiyo ni moja ya madhumuni ya Siku ya Mtoto wa Afrika ambayo kilele chake ni Juni 16 mwaka huu, kwa kuwapa haki ya kusikilizwa katika jamii.
Upande mwingine, watoto wanapata nafasi maalum ya kujieleza, kusikilizwa, kushiriki na kuonyesha vipaji vyao wakati wa maadhimisho haya. Kwa hiyo, Mheshimiwa Rais, mazungumzo ya leo na watoto 13 ambao wanawakilisha watoto wa Tanzania wapatao milioni 22 yamefanikisha maadhimisho ya watoto wa Afrika.
Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako wa serikali.